Na nataka nikwambie kwamba jinsi ya kuwafunga wachawi, huwa wanatengeneza hirizi kwa kutumia ardhi za kwenu, ardhi za makaburini, ardhi za ambazo zimechanganywa na maiti na unga wa maiti. Na Yesu amekataa, ametoa amri katika hiyo hiyo Ezekiel 13:18. Anasema useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake washonao hirizi katika viungo vya mikono yao, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mawindo yapo. Unapoenda unavalishwa hirizi, ukadhani ya kwamba hirizi ni kwa ajili ya protection, lakini hapana. Hirizi ni kwa ajili ya mawindo. Hirizi ni kwa ajili ya mawindo. Unaota ndoto umevalishwa vitambaa, umevalishwa nguo za ajabu ajabu, maana yake tayari umewekwa kwenye mawindo. Na leo Bwana anakwenda kinyume na hizo hirizi zote, anakwenda kinyume na hizo mavazi ambazo zimefanyika kuwa kama ni sanda za kuleta uharibifu. Haleluya, haleluya.